Nalo ndani ya moyo na anataka kumwambia Mungu jambo hilo. Na mchana wa leo Mungu anasema kwa hilo jambo ambalo umesema atafanya sawasawa na hilo neno vile wewe umeazimia ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sijui wakati huu ni jambo lipi ambalo liko ndani ya moyo wako ambalo kwamba umeazimia kumwambia Mungu, maana anatutia moyo, anasema kwa hilo neno ambalo wewe umeazimia kusema atafanya sawasawa na hilo neno.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Katika hali ya maisha, watu wa Mungu, tumeishi tukiwa kwamba nyakati ni za mwisho na wakati umekuwa mgumu, uchumi umezoroteka, vitu vimekuwa, umejikuta katikati ya mawe na kitu kigumu. You have found yourself, you are in between a hard thing and a rock. You cannot go forward, you cannot come back. Hauwezi enda pande hii na huwezi rudi pande hii. Unajipata kwamba mambo yamefinyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndani ya moyo kuna jambo moja ambalo unamwambia Mungu. Na asubuhi ya leo nimekuletea habari kwamba Bwana anasema sawasawa na neno ambalo liko ndani ya moyo wako, hilo hilo ndilo atakalofanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui wewe unataka kumwambia nini Bwana. Sijui kwamba umefika katika hali gani ambayo kwamba unahitaji Bwana akatende sawasawa na neno ambalo liko ndani ya moyo wako. Lakini nimekuletea tu habari kwamba anasema nimefanya. Hajasema nilifanya, hajasema nitafanya. It is in the present tense ya kwamba nimefanya, ashafanya.
Amen.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri. Nitembee pole pole katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Mzee Yeremia anapoandika kitabu hiki anatuelezea mambo ya wafalme wa Israeli. Anapotuelezea mambo ya wafalme wa Israeli, anasema ya kwamba Daudi mfalme wa pili wa Israeli akawa na kijana ambaye anaitwa Suleimani. Suleimani alipochukua uongozi akiwa kijana mdogo, Biblia inasema akafanya mapatano. Unapoanza chapter number 3, anafanya mapatano na mfalme wa Misri Farao. Anapofanya mapatano na mfalme wa Misri Farao, anachukua ama anapewa binti wa Farao kuwa mke wake. Biblia inasema akatoka mahali pale akasonga mahali panaitwa Gibeoni. Alipokuwa Gibeoni, hapo ni mahali kwamba walikuwa wanatolea sadaka. Walipofika pale, Suleimani akajenga palace pamoja na kanisa. Akajenga ukuta wa kuzunguka Yerusalemu. Baada ya kumaliza, Suleimani akapanda mlimani. Nimesikia watoto wakisema pastor ameenda mlimani kuomba. Suleimani akapanda mlimani kwa sababu ya kutoa sadaka. Baada ya kujenga kanisa. Baada ya kujenga nini? Kanisa. Nataka kushukuru watoto, mtu wa Mungu. Sijui ni kama walikuwa na hii maneno. Walikuwa wanachanga pesa ya ujenzi wa kanisa. Suleimani amejenga kanisa. Baada ya kujenga kanisa, amepanda mlimani aende atoe sadaka. Ole wako ambao unaiba sadaka. Suleimani anapokuwa pale anatoa sadaka, Biblia inaniambia Chapter number 3, ukiteremka kabla ufike verse 12, Suleimani alitoa sadaka 1000, sadaka ya kuteketea. Sijui wewe unatoa sadaka kiasi gani? Sijui. Suleimani alitoa sadaka 1000, Biblia inasema 1000 ya kuteketea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati verse 4, Suleimani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Baada ya kutoa sadaka, Suleimani akaenda kulala. Biblia inasema akiwa amelala ndipo Bwana akamtokea. Akamwambia Suleimani, mtu wangu, omba lolote utakalo. Omba lolote utakalo, nami nitakufanyia. Biblia inasema Suleimani akamgeukia Mungu akamwambia, Baba, wewe umetendea baba yangu Daudi mambo mazuri, umenipata ufalme mimi kijana mdogo, sijui ni jinsi gani nitakavyotawala watu hawa, sijui ni jinsi gani nitakavyoongoza watu hawa. Kwa hiyo Baba Mungu wangu, nahitaji tu kitu moja, nahitaji unipe hekima na maarifa.
Amen.
Suleimani, Biblia inasema aliomba hekima na maarifa, roho utambuzi, ili kwamba akaweze kuwatawala hawa watu vizuri. Suleimani hakuomba mali, Suleimani hakuomba mke, Suleimani hakuomba fedha. Aliambia Baba, unipe hekima na maarifa, nikaweze kujua jinsi ya kuwatawala hao watu.
Amen.
Biblia inasema mahali tumesoma kwamba baada ya hayo Mungu akapendezwa na ombi la Suleimani. Sijui mchana wa leo wakati huu kama Mungu anapendezwa na ombi lako, lakini nimekuletea tu habari nikwambie, anasema ya kwamba amefanya jinsi ulivyoomba.
Amen.
Mtu mmoja anayeamini anasema ya kwamba Mungu anasema amefanya jinsi ulivyoomba.
Amen.
Sijui umeomba nini, lakini kinachonifurahisha ni kwamba Suleimani aliambia Mungu, nipe hekima na maarifa jinsi ya kuwaokoa na kuwatawala na kuwaongoza hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akapendezwa na hilo ombi. Baada ya kupendezwa na hilo ombi, sasa ndio huyu Mungu, mahali mtu wa Mungu amesoma, Mungu amemtokea sasa, anamwambia umeomba vizuri, sasa basi. Ameanza vizuri, amesema basi, basi,
Amen.
tazama nimefanya kama ulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hali ya maisha tunavyopitia, Mungu anajua jinsi maisha imetufinyanga. Mungu anaelewa Kenya ile ambayo sisi tunaishi ndani. Paulo anafundisha Warumi, anawaambia kila jambo hutendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu.
Amen.
Kwa wale wanaompenda Mungu na wanaofanya makusudio yake.
Amen.
Nimekuletea habari ya kutia moyo nikuambie, kanisa hili ndio likatwe mahali lilikuwa lifike mahali liko, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Tusiichukulie in the negative way. Mungu ana sababu kwa nini hili kanisa lipunguzwe namna hiyo. Mungu ana sababu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu hutendeka kwa wema, lakini liinuliwe jina la Bwana, maana Mungu amebakisha masalio ambayo ni mimi na wewe.
Amen.
Tumesimama kwa madhabahu haya tunasema Yesu ni Bwana kwa sababu Mungu alijibakishia masalio.
Amen.
Lakini kinachojalisha ni kwamba ndani ya moyo wako wewe unaomba nini? Ndani ya moyo wako sijui unaomba nini? Kuna hali Mwenye kuandika hii kitabu mbele yake anaandika kitabu cha unabii. Anasema 33, anasema niiteni nami nitaitika. Sikia mtu wa Mungu, baada ya kumuita ataitika. Alafu anamalizia anasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen.
Nimekuletea habari nikwambie mtu wa Mungu, kuna hali umepitia na wewe haujui. Ukiwa kazini kuna mambo yanatendeka lakini wewe haujui. Ukiwa katika ndoa kuna mambo yanatendeka lakini wewe haujui. Mahali penye unaishi kwa ploti kuna mambo yanafanyika lakini wewe haujui. Nimekuletea habari nikwambie kwamba Baba amenituma nikwambie umuite. Utakapomuita atasikia, akisikia ataitika, akishaitika atakuonyesha haya mambo ambayo yanafanyika ambayo wewe hujui. Haya ni mambo ni makubwa na tena ni magumu, maana wewe haujui. With our carnality bodies hatujui na hatufahamu. Kuna mambo tunasoma kwa Biblia lakini hatufahamu. Kuna mambo tunasikia kwa wachungaji wanasema lakini hatufahamu. Lakini mchana wa leo nimekuletea habari ya kwamba Baba anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Bwana anasema ya kwamba umuite, atakuonyesha mambo makubwa ambayo hauyajui. Kuna mambo ndani ya maisha yako yamefanyika lakini hauyafahamu, hauyajui. Katika hali kwenu nyumbani, katika jamii, kuna mambo yanafanyika lakini wewe haujui. Mchana wa leo tunatiwa moyo ya kwamba tumuite Baba, tumuite Mungu, tumuite Yesu, tumuite Baba, tumuite Baba, ataonekana, atatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyojua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijakuja na vitina ya Waluya. Mimi ni Mluya. Sijakuja na vitina ya Waluya. Sijatoka Western nilikuja hapa nikwambie vitina. Na kuambia neno.
Amen.
Na kuambia tu neno la Baba ambalo amenituma nikwambie.
Amen.
Anasema nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako. Hilo ndio mimi nahubiri. Neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alijua kuna shida na matatizo. Akaambia wanafunzi, sikieni, duniani mnayo dhiki, mna mateso.
Amen.